Kufunguliwa kwa upande wa uzazi katika hospitali ya Ngariama Kusini eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga. Upande huo uliozinduliwa na Gavana Anne Waiguru umewezesha kina mama kuweza kupokea matibabu hayo na kuwafanya wasijifungue nyumbani. Hii pia imesaidia katika kuhakikisha idadi ya nambari ya watoto wanaofariki imepunguzwa. Huduma hizo zinawezeshwa na waendelezaji wa afya ya jamii ambao wana jukumu la kuhakikisha kina mama wanapata elimu ya kutosha ya sababu ya kupata huduma za ujauzito hospitalini.
Nimetoka place inaitwa Ngomano na kutoka hapo mpaka kwenye facility iko ni 200 to and fro. Wakati hii dispensary haikuwa imefunguliwa, tulikuwa tunaenda Morindoko ama tulikuwa tunaenda Kiombo, Kalira na Kimbimbi, of which tulikuwa tunatumia pesa mingi hiyo safari yote.
Our aim as health workers in this facility, we are looking forward where we get zero mother, zero home delivery, and all mothers coming to utilize the services that are being offered here, because our governor has been able to provide the professionals who are able to carry and to conduct the skilled deliveries, people with knowledge and goodwill to serve the community.
Hii hospitali ya South Ngariama Health Center ama dispensary imesaidia sisi sana. Juu kama sisi CHP imetusaidia juu wamama tulikuwa tunasomesa wamama wakuje kwa hospitali, lakini walikuwa wakienda mbali sana.
We have been working in the fields where we see the old mamas who actually are pregnant, who come for health clinic here, where they were very happy to see that this facility is good because they don't deliver at home, they deliver in this facility.
Kwingineko ni kwamba idadi kubwa ya watu walio na changamoto za kimaumbile katika kaunti ya Bungoma wameathirika pakubwa na mabadiliko ya hali ya anga, suala ambalo limeweka hatari usalama wa chakula kwa upande wao, kwani wengi wanategemea kilimo. Haya ni kwa mujibu wa Jane Gitau ambaye ni mkurugenzi katika idara ya anga katika kaunti ya Bungoma wakati wa hamasisho ya umma kuhusiana na hali ya anga katika kijiji cha Chengwali, eneo bunge la Kanduyi, kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu. Zaidi ya watu 800 walio na changamoto za kimaumbile watanufaika na mradi unaoendeshwa na shirika la CBM Global Disability Inclusion.
If there are people who are affected by disability, by issues of food security, it is the disabled people. Most of them are doing crop farming. And you know, our county is totally dependent on rain-fed agriculture. And with the issues of climate change, most of them cannot be able to do farming as they used to do. I want to give a very good example. We are having seasons, changing seasonalities, whereby we used to have long rains between March and May. And then the short rains, we used to have them between September up to November. In this case, the seasonalities have changed. And these persons with disabilities are totally dependent on agriculture. They don't know when to plant. They don't know which varieties to plant. And they need to be educated. That's why we are not going to leave them behind. They are totally dependent on agriculture in this county.
Through this project, we've been able to screen to about 890 persons with disability, of which through this project, 236 of them have been able to benefit from assistive devices. The remaining 551, we've been able to work around working closely with our partners, the APDK, to work around, doing a number of measurements so that, again, through this project, we can be able to support this particular need of persons with disability.